Waligani ndugu mtazamaji wa Buhongwa TV, natumai hali yako iko vizuri kabisa. Mimi pia hali yangu iko freshi na mshukuru Mungu. Pia ni ukaribishe katika habari zetu za usiku wa leo ambazo uletwa kwenu nami David King, International Journalist. Karibu sana. Kitengo cha dawati jinsia na watoto kupitia jeshi la polisi mkoa wa Mwanza wamekuja na mbinu mbadala ya kutembelea shule zote kwa ajili ya kutoa elimu kwa wanafunzi hasa dhidi ya vitendo vya kikatili pamoja na ulawiti na mambo mengine yafananayo na haya. Hata hivyo, jeshi la polisi hujikita sana kutoa elimu kwa wazazi na kwa jamii kuhusiana na kuwalinda watoto kutokana na vitendo viovu ambavyo watoto wadogo hufanyiwa na watu wakubwa, hasa wale ambao tunategemea kuwa ndugu zetu wa karibu, ndio hao hao huharibu watoto. Hii ni hatari kweli kweli, majanga jamani. Ukistajabu ya John Meta utayaona ya Faraja Mkingwa. Yote haya ni kwa ajili ya wazazi kukaa salama na watoto wao, wala si vinginevyo. Ndio maana jeshi la polisi wamejipanga kabisa kuashiria kwamba wanatoa elimu kwa Watanzania. Kwa upande wake, Inspector John Meta anazungumza namna hii.
Sababu mojawapo ya ukatili ambao unasababisha ni migogoro ya kifamilia. Wazazi wakiwa wanagombana kila siku, kuna ugomvi kila siku nyumbani, maanake lazima ukatili utokee, aidha kwa mtoto, aidha kwa mama, aidha kwa baba. Sawa sawa, eh? Tunaelewana vizuri eh? Hiyo ni sababu mojawapo ambayo inasababisha nini? Sababu ya pili ni msongo wa mawazo. Ilikuwa imetokea tatizo, baba au mama ana msongo wa mawazo muda mrefu sana. Ukikutana naye ukawa unamwambia jambo, anahisi kama unamkera. Mwisho wa siku anaweza kukufanyia ukatili au baba anaweza kukufanyia ukatili.
Mara baada ya John Meta kuzungumza, Inspector Faraja Mkingwa naye pia anazungumza namna hii.
Na kila mtu anatakiwa achukue nini? Achukue hatua, si ndio? Ni aidha umefanyiwa wewe, amefanyiwa kama nilivyosema mdogo wako, amefanyiwa ndugu yako, ni nani, unatakiwa ujue kutoa taarifa, na taarifa hizo utazitoa katika jeshi la polisi, dawati la jinsia na watoto. Lakini sio lazima utoe kwenye jeshi tu. Utaanzia ngazi ya kata kule chini. Wewe huko shuleni taarifa hiyo utaanza kumpa nani? Ukiwa nyumbani utampa nani? Mzazi ambaye ni nani? Ni mama, anaweza akawa ni shangazi, si ndio? Wengine tunaishi na walezi. Si ndio eh? Sasa haya makosa ya ukatili kama ukatili, kabla sijaenda kuyaelezea ni yapi, lazima niwaambie ukatili ni nini. Ukatili kama ukatili, najua wengi mnafahamu, lakini hamjui kama ni ukatili. Ukatili tunaweza tukasema ni yale makosa yote ambayo yanaonekana au yasiyoonekana, lakini yanaleta madhara, sawa eh? Yanaweza kukuletea madhara kimwili, kiakili, wanasema kisaikolojia, sawa eh? Au kutelekezwa. Ndio maana tunaenda kukuta kuna aina nne za ukatili.
Jonathan Mkwabina naye pia amenena na wanafunzi.
Kwa upande huo sio akina dada tu wala sio akina kaka tu. Kaka anaweza kulawitiwa, dada anaweza kulawitiwa. Ukweli si kweli? Sasa matendo hayo ni matendo ya kikatili wa kingono, na sisi tunatakiwa kukemea kwa pamoja, na inapotokea basi utoe taarifa. Taarifa hizo ambazo zinaanzia kabisa pale ulipo, kama ni shuleni, kama ni nyumbani, taarifa hizo unazitoa.
Vile vile mtaalam Charles Munthari naye pia anadunda dunda namna hii.
Na mjomba, wanaolala na mjomba nyosha mikono juu. Mjomba akija, nyosha mkono kule. Aliyelala na mjomba nani? Mkono juu. Hakuna? Yupo eh? Haya, tusikilizane. Hello. Tusikilizane. Kuna changamoto kubwa. Kuna changamoto kubwa ya watoto kulala na ndugu zao ambao ni wakubwa, hususan watoto wa kiume.
Jigwa Masanja yeye ni afisa ustawi wa jamii, naye pia amepata wasaa wa kuongea neno.
Kama unataka kufikia malengo yako, mko hapa kwa sababu gani? Si kila mtu anataka kuwa mtu fulani, si ndio? Mimi nilipokuwa nasoma nilikuwa nataka kuwa afisa ustawi wa jamii, na leo mimi ni nani? Kwa nini nimefika hapa?
Nimetimiza malengo yangu kwa sababu pia nilikataa kufanyiwa vitendo vya ukatili. Sawa watoto wazuri? Kwa hiyo mtu yeyote anapokushawishi, sawa, anapokushawishi akufanyie vitendo vya ukatili, mwambie sitaki kwa kujiamini, sio sitaki huku na umauma vidole, hasa kwa watoto wa kike. Kataa huku umekunja uso, sitaki. Sawa?